Samadi uipate ile vocal ya Baraka.
Oh yeah. Naitamani live. Sijui unaona. Yani I feel emotional like mimi.
Ah.
Ah.
Wewe utaondoka na Baraka wewe.
So mchezo.
Haina noma bana, karibu sana Baraka by the way.
Shukran, shukran, nashukuru.
Karibu sana, najua ni mara yako ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Siku nzuri sana.
Ah, thank you.
Yeah.
Ah, hujaja kesho sasa.
Yeah.
Amina.
Sijaja kesho, kesho itakuwa noma zaidi.
Hiyo kesho ndo noma sasa.
Itakuwa zaidi.
Noma sana, lakini pia tuko na Black Queen. Eh bana, ni aje?
Yeah.
Yo, wagwan.
Eh bana, Gucci sana. Uko poa?
Yeah, man. Yeah, niko fresh.
Ah, mimi nimependa hiyo hairstyle.
Yeah, noma sana.
Ya kiunyama sana.
Yeah, made in A Town.
Hey!
Everybody know.
Yeah.
Yeah.
Oya mwanetu ni aje?
Shari bro.
Unyama?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu sasa.
Wa kuitwa nani?
I go by name Don Classic.
Doni Classic.
Donny Classic
Icon.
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 Ah.
Ah, bana ni noma sana. Eh bana, kwa wale ambao wako live kupitia YouTube channel ya Mjini FM, wao watu ambao wameongea, wamejitambulisha, wamesikia sauti zao, ni kweli wapo hapa.
Yeah.
So unaweza ukawacheki live pia kupitia YouTube channel ya Mjini FM. Usisahau pia kusubscribe, au sio?
Yeah.
Yes, lakini kubwa zaidi tuko tunaangalia leo kuna uhusiano gani kati ya nidhamu na kushuka kwa msanii. Unajua sisi tunafanyaga mada, au sio?
Mada, meza, ni.
Tunajenga, sisi hatufanyagi sijui, tunataka mtu akitoka hapa anapata elimu aweze kujifunza, au sio?
Mm-mm. Yeah.
Na uzuri ni kwamba Baraka amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, anafahamu, anajua, yes, experience yake ni kubwa sana kuhusiana na hii game ya Bongo Flava.
An experience.
Baraka, mimi na swali moja kwanza. Ashumu wewe ni shabiki wa mziki wako, ungependa nini sana kwa Barakah the Prince?
Yeah. Everything.
Kipi?
Kila kitu kutoka kwa Barakah the Prince. Package iko sawa, Barakah the Prince ako full package.
Mm.
Kwa kama mimi ningekuwa ni shabiki, from the sound ambayo anaifanya, kuna identity yake, huwezi kuchukua vocal yake ukaicompare na vocal ya mtu yoyote labda ukasema da huyu jamaa Baraka.
Yeah.
Mm.
Anafanana fulani fulani hivi unaona.
Yeah, because unaweza ukasema da mbona kama anafanana lakini sio, yani haijai. So hiyo ndio kitu ya kwanza ningeipenda kama ningekuwa mshabiki wa Baraka.
Yeah.
Mm.
Yeah, man.
Okay. Na ikitokea suala la mtu anahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na nidhamu, kuna umuhimu wa msanii kusema kwamba yule ana nidhamu sana yani, kwa sababu sioni kama kuna wengine inawasaidia, though kuna wengine inawasaidia.
Haisaidii.
Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba moja kwa moja nidhamu sio mchongo kwa msanii, kwa sababu anachotakiwa afanye kazi ya aina gani, umeelewa eh?
Na depends sasa unaongea nidhamu yani ya aina gani? Nidhamu kwenye nini?
Mm.
Ehe, kuna umuhimu wa msanii kuconsider swala la nidhamu na nidhamu yake iwe kubwa, yani ibakie tu kwamba ana nidhamu huyu jamaa.
Of course, yeah. Sababu sasa mimi sijaelewa unazungumzia nidhamu ya nini hapo.
Kwa engo zote.
Unajua kuna nidhamu ya uoga afu kuna nidhamu ya kazi. Si mimi sijaelewa unazungumzia nidhamu gani.
Basi tuiweke in easy way kwamba nidhamu ya kazi ya
Ile ya uoga na.
Kuna mtu
uoga itoe ya kazi.
nidhamu ya kazi muhimu kwa mtu yoyote tu, sio msanii wala sio. Nidhamu ya kazi ni muhimu kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kufikia malengo yake au anataka ku grow up kwenye kazi yake.
Yeah.
Mm.
Lazima uwe na nidhamu ya kazi. Yeah.
Unahisi wasanii ambao wanachipukia sasa hivi kwenye muziki wana nidhamu?
Sana, sana.
Mm.
Sana yani most of them yani mimi hata naokutana nao.
Yeah.
Hata ukiona sasa hivi unajua wametokea wasanii wengi sana na wapi wanafanya vizuri. Kuna kipindi miaka kadhaa kama miaka mitatu miwili nyuma hapo kutoka msanii ilikuwa ni ngumu sana
Mm.
Yeah.
kama nakumbuka.
Yeah. Mm.
Lakini tuseme generation ya kuanzia kina Mario hii kuja kina Jay Melody, kina nani, kina Dayo, kina nani, wako na nidhamu sana ya kazi, yani wanafanya sana kazi, unaona wanavyojituma na nini.
Mm. Yeah.
Hata kama una appointment nao unaona kabisa ni watu ambao wanaheshimu nini wanachofanya. Kwa hiyo yani naona wengi wao unaokutana nao wako na heshima sana ya kazi.
Mm.
Sio ndo ile ulisema nidhamu ya uoga kwamba mtu anataka awe kwenye namna fulani ili aweze kufanikisha
Nidhamu ya uoga.
Ili aweze kufanikisha mipango.
michongo yake.
Kwamba ni wai studio bana, Baraka sinione sina nidhamu.
Sasa uongo.
Anakutana na Baraka, da kaka shikamoo bwana, mambo yanaenda.
Hiyo miayusho sana.
Akambebea na maji. Bro hapa.
Yeah. Ah, ni noma sana. Black Queen, unafikiri kuna umuhimu wa msanii kuwa na nidhamu?
Yeah. Yeah, mimi nafikiri ni kitu kizuri, lakini kwa sababu wengi wana act. Yeah, so be, yani mimi naona tu mtu bora uwe real.
Yeah, man.
Like yo, Mimi ni mtu fulani ambaye sina nidhamu, lakini yani kuna namna, kwa sababu wewe mpaka ujitolee kufanya kitu, it means hicho kitu unakipenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fanya ataheshimu muda wake, atakuwa mipaka yake. Hasa inakuja mtu anasema huyu ana nidhamu kwa sababu utalimzingua kwamba alienda tofauti na kile ambacho yeye anakitaka. That's why mfano let's say twende kwenye mfano ambao ni real.
Yeah.
Mfano mtu kama Fido. Mtu kama Fido kama umjui utaweza kusema bro hana nidhamu, lakini ni bro ambaye ana nidhamu ya kutosha.
Sana. Yeah.
Fedhea hiyo,
Umeona?
Sure.
fedhea hiyo.
Yeah, so
Sure. Sure, so
yeah, so kuwa na ile tabia yako kwamba yo mimi ni fulani ndo niko hivi. Watu wanakupokea sababu unaweza ukaact afu kumbe wako mpole afu upendezei kwa mpole.
Yeah.
Yeah man, that is it.
Iliwahi kutokea ukakosa mchongo kwa sababu mtu anasema Baraka hana nidhamu?
Nishapoteza sana michongo hiyo. So moja tu michongo.
Michongo gani Baraka?
Ilikuwaje?
Hizo za Baraka hana nidhamu.
Eh.
Sasa hiyo sishakuwa dimbo wa taifa tena, nishazoea.
We unahisi kweli for real Baraka hauna nidhamu kabisa, yani hauna, au ni vile tu watu wanazungumza na ndio maana inakuja hivyo?
Yaani ndio maana nikakwambia ina depend nidhamu gani. Kuna watu hujua wanataka, kuna nidhamu ya uoga, alafu kuna nidhamu. Mimi mtu ambaye anakuja kusema kwamba sina nidhamu, mara nyingi sana kwaga sana anashindwa kuelewa anazungumzia nidhamu katika engo gani. Sababu mimi sijawahi kusikia nimempiga mtu au hata bana Baraka kaenda labda kwenye interview kamtukana mtu au alikuwa kwenye show kampiga promoter au kazingua nini.
Yeah.
Huwezi kukuta hivyo, lakini mara nyingi sana watu ambao wamekuwa wakieneza hiyo nini hiyo fununu kwamba Baraka ana nidhamu, ana nidhamu.
Ana nidhamu ya.
Most of them ni watu ambao unakuta tumepishana kwenye vitu vidogo sana.
Yeah.
Kama ambavyo kasema Black Queen, unakuta mtu labda anataka labda ufanye naye biashara fulani kutokana maybe na ukubwa wake kwenye industry, au unakutana kwenye engo au position ambayo anakuwepo, anategemea akikwambia hata kitu ambacho wewe unaona kabisa hapa siwezi kuvuka huu mpaka, utafanya tu.
Yeah.
Au utasadiki tu matakwa yake hata kama wewe haupo katika engo hiyo.
Mm.
Hao ndo mara nyingi watu ambao wamekuwa sana wakieneza rumors za Baraka na nidhamu. Sababu unakuta labda mtu kakupa show, anakupa labda 1.5 million, wewe unataka milioni 5.
Yeah. Mm.
Anasema da huyu jamaa haheshimu labda media, au haheshimu mimi ni DJ, au haheshimu mimi ni fulani. Hao ndo mara nyingi sana watu ambao wamekuwa wakizungumza hana nidhamu.
Mm.
Lakini sasa ukimuuliza reason, yani sababu ya muhimu, amekuzingua wapi? Hana sababu. Sasa watu kama mimi waga naendelea kuacha tu amini sina nidhamu, kwa sababu mwisho wa siku tuko karibia milioni 60 sasa hivi Tanzania.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwanza kumwaminisha mmoja mmoja kama mimi ninao nidhamu, wakati wao tayari hiyo mentality imeshawakaa hana nidhamu na hajaishuhudia hiyo utovu wa nidhamu wangu. Mimi namwacha endelee kuamini hivyo. Sababu mwisho wa siku ni ngumu sana kumbadili mtu mindset yake ambayo tayari
Ako nayo.
Ni Mm.
ipo nayo mpaka yeye amue kubadilika, yani kubadilisha huo mtazamo.
Yeah.
Yeah.
Umesema michongo mingi sana imepotea kwa sababu ya hiyo dhana ambayo watu wanayo.
Michongo mingi.
Unaamini ni kwa sababu gani watu wanashindwa kubadilika, kukubali kwenye upande wa pili? Kwa sababu tunafanya hivi, unaongea watu at least waanze kuamini kwamba Baraka sivyo hivyo watu ambavyo wanamfikiria. Lakini unafikiri ni kwa nini hasa, au kuna sababu tena nyingine mbali na hiyo nidhamu kwamba unashindwa kuelewana maybe na godfather ambao ndo wapo kwenye game, ambao wao ndo wanasema kuna watu ambao ndo tunaweza kusema ni kama ni magatekeepers, au
Hai Godfather sasa game kumbe na Godfather.
Yeah, wamechonga njia.
sio? Yani unajua kuna mtu anasema bana, mimi kuna michongo nilitakiwa nikafanye mchongo South Africa, lakini ilishindikana kwa sababu kuna mtu fulani mimi sikuelewana naye.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Iko wazi na kuna
Godfather anaweza kuwa Godfather industry, lakini sio Godfather wa career yangu bro. You need to understand.
Yeah.
Sawa, mimi career yangu yani ni personal issue kabisa.
Mm.
Mtu ambaye anaweza kana own industry, hiyo ni issue yake pia nyingine. Sawa, na haimaanishi kwa sababu unaweza kuwa una own industry basi ndio unaweza ukatawala tu chochote. Yani unajua hata Mungu ni muumbaji, sawa?
Yeah.
Lakini sisi alimwachia shetani utawala, akatutawala.
Mm.
Akawa Mungu wa dunia. Sio, unaelewa hicho kitu bro? Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba kila mpaka una mipaka yake. Oh, mimi sijai kwanza mimi sijui nini maana hiyo Godfather wa industry, mimi sijui nini. Kwa sababu mimi naona kila kulikuwepoga ujue wadau wengi, kulikuwepoga watu.
Yeah.
Kila siku ujue watu wanabadilika, kila siku mambo yanabadilika. Kwa hiyo mimi I believe katika ninachokifanya, yani mimi naamini sana ninachokifanya ni bora, na nina watu zaidi hata milioni 30, milioni 40 wananifuatilia.
Mm. Mm.
Wanafuatilia kile kitu ninachokifanya. Wana thamani kubwa sana kuliko mtu mmoja tu ambaye anaweza kudestroy career yangu na kudestroy mind yangu.
Mm.
It's easy wewe kudestroy career yangu, lakini kwa muda tu, yani mimi naamini hivyo kwa sababu siwezi kuruhusu destroy career yangu pamoja na mind yangu.
Yeah.
Hiyo ni ngumu sana. So that's why
Kuna mtu yeah, Kuna mtu ambaye ameshai kudestroy career yako na unamjua kabisa maybe?
Wengi tu. Wewe kwani hujui?
Ah, mimi sijui.
Acha kujifanya kama hujui bwana wewe.
Mimi sijui, Baraka, nataka kujua kutoka kwako.
Ah bwana, acha kuigiza.
Tuambie bana, Baraka.
Hiyo ni exclusive hiyo.
Hiyo sorry wewe
Hiyo ni exclusive.
Exclusive unatuambia.
Hiyo ni exclusive.
unaongea kabisa machoni unaonekana kama unajua, lakini kama
Sijui. Mimi sijui.
au ndo unaogopa position.
Mimi nataka kujua kutoka kwako kwa sababu sio kila kitu ambacho mimi nakijua nakijua kama vile ambavyo kipo.
Yeah. Yeah. Au kama yeye anavyofahamu.
Au sio kila kitu yani iko hivyo obvious. So maybe kuna mtu ambaye ameshai kudestroy, yani anataka kabisa au alijaribu kudestroy career yako na unamjua huyu hapa.
Baraka apotee.
Sasa kupotea Baraka anawezaje potea? Mimi hata nimekaa 10 years kimya bro.
Yeah.
Kama hapa na one na mwaka mmoja
Yeah.
Una mwaka
Una mwaka.
ujue na sijatoa wimbo.
mmoja, yeah.
Yeah,
Yeah.
Lakini siona comment za mashabiki they pia wamepokea goodbye na nini.
umekaa kimya sana. Yeah.
So that means yani naamini sana katika ninachokifanya ni bora kuliko hata huyo ambaye anaweza kaa maybe amedestroy career yangu, kwa sababu the position unajua zipo kwa muda tu. Lakini talent ya hivi kichwani mwangu, creativity haiwezi kuniisha. Na the more ninavyozidi kukua ndo the more nazidi kulearn, nazidi kujifunza, nazidi kwa hiyo mimi naamini katika mipango yangu sana. Yeah, ndo maana umeona hivyo. Sijawahi kuhesabu eti nani ka destroy career yangu, simjui yoyote ambaye ana destroy career yangu, but kutokana na position iliyopo na mbona ni story bana zinaongeleka. Hebu acheni kuwapa watu maswali.
Nilimuuliza off mic by the way, nikamwambia unamjua Baraka?
Yeah.
Ukasema
Ni namfahamu lakini kumeet naye ni yeah, sijawahi.
yeah, ilikuwa ni wewe unasikia hizo story kwamba Baraka hana nidhamu.
Sema mbona
Yeah, ni story.
Ngoja, ngoja, ngoja.
swala la nidhamu la kuweka sana tu. Hebu tuongelee goodbye bana.
Goodbye tutazungumzia, tuna muda.
Au we bwana vipi?
Tuna muda chini, tuna muda mwingi sana.
Muda mwingi sana. Ndo kwa sasa 3 dakika
Sasa
Yaani tutakuja hapa.
17.
hiyo so story imeleta watu hapa bwana. Au umetumwa nini ongeleza habari?
Tutakuja, tutakuja tutaichambua.
Maybe maona wanakutuma inawezekana.
Black Queen.
Eh.
Sawa.
Let's talk about goodbye bwana.
Unafikiri tutazungumzia. Unafikiri swala la mtu ku spread maybe issue ya kwamba msanii fulani hana nidhamu au sio? Kwa sababu ndio kitu ambacho tunazungumzia leo.
Yeah.
Nidhamu inahusiana vipi na msanii kushuka? Mimi nataka kufahamu leo hii mtu ambaye hana nidhamu ana kipaji, tunamwona sisi ni msanii mkali, alafu anashuka kimuziki, hatumsikii.
Yeah.
Mtu anakaa zaidi ya miaka hatumsikii kwenye game. Of which kwa sisi wadau, watangazaji, watu wa media tunaona ni mbaya kwa sababu tunajua ni kipaji kinapotea.
Yeah.
Niko vibaya?
Nani sasa kashuka unamwongelea?
Niko sawa,
Sababu
Yeah,
umeelewa?
we need to talk
okay.
Niko sawa.
kwanza.
Unafikiri ni sahihi au wadau wapi wanakosea?
Okay, kwanza kwa msanii kushuka si sana nidhamu. Unajua kila mtu, sio kila mtu anakupenda. Mimi zanga kaa tu hapo ngakupigia double tufanye collab, let's say unafanya music, si ndivyo?
Yeah.
Yeah.
Ukinivimbia mimi nasa yule bro bana, yule bro bana, sio nini. Kwa watu wanavyoichukulia sasa, oh double ana nidhamu, hiyo ndio kitu inaenda. Lakini tunakuja kwamba wewe, yani tabia yako ya ndani ni ipi? Hiyo ndio unaoishi nayo. Kwa kama tabia yako ya ndani mwenyewe, wewe unafanya tu kwa kujisikia tu, umeona?
Yeah.
Yeah.
Ambayo hiyo sio mchongo sana wewe uijue.
Umeona eh? Sasa hivyo ndo vitu vya mshusha mtu. Ni mtu mwenyewe, hizo ni personal issues zake, lakini swala la nidhamu hivi, ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Wewe si nizingua mi bro, let's say kwa kitu fulani hivi, lakini kwenye music let's say, si ndivyo? Umenizingua feti mimi kuchekee kisa na kuheshimu. No. Lazima nikwambie bro, umeona?
Ama heshima hivyo yani.
Umezingua wote sema yule dogo ana nidhamu kwa sababu mimi ni mkubwa. No. Kwa hiyo sasa hapo inakuwa mtu anaona like Black Queen ana nidhamu, lakini ambao wanakufahamu wanaelewa, na siku zote ujue ukweli unaishi. Kwa hiyo siwezi shuka. Yeah man.
Kwa nini imebaki kwamba Chuga kuna watu fulani hivyo wana misimamo sana?
Yeah, unajua sisi hapa sisi kule,
Kwa sababu naona hiyo the way ambavyo unaongea hiyo voice yako ni ya kimisimamo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini imekaa hivyo?
Sisi kule tuna msemo mmoja hivi ukifika utausikia sana. Wanasemaga ni mbaya. Yaani ni mbaya inamaanisha kwamba mimi ni mimi. Wherever, yani it doesn't matter. Kwa hiyo sisi kule tuna misimamo yetu kwamba oya, mimi usinichukulie poa, kama tunafanya tufanye.
Yeah.
Hatufanyi basi, kwa sababu at the end of the day tunapoteza muda. Huu muda ambao tunapoteza, yani hamna kitu ambacho bora upoteze hela kuliko kupoteza muda. Muda urudi bro. Yeah, so ndo hizo ndo tunakuwa pia na mabrothers wetu ambao the way tuna raised kule. Yeah, inakuwa hivyo, watu tuna misimamo mikali sana. Yeah.
Uliwahi kukacha mchongo sehemu kwa sababu ya mtu tu alikuchukulia poa maybe?
Mingi.
Ilikuwaje?
Mingi, yani kulikoni unidevalue. Bora nisifanye unachokifanya. It doesn't matter sitafika sehemu ambayo mimi naitaka, lakini bora nisifanye kuliko nidharau. Kwa sababu ukinidharau mimi, it means umedharau kila kitu kuhusu mimi. Kwa hiyo mimi mtu yoyote akiniletea dharau like yo, fanya mwenyewe au na watu wako ambao unawaamini. Ya, kwa sababu nakumbuka kuna show moja hivi ilitokea bana. Wakasema yo tunahitaji female rapper, umeona?
Sasa amount ambayo nilitajiwa ilikuwa ni amount ambayo yani siwezi kweli toka home nikasema nikaenda. So mimi nikamwambia kwa hiyo amount mpigie simu, let's say mtu kama Rosaria afu mwambie aje. Yo, kwa hiyo nikakosa huo mchongo ila siku mind sana. Yeah.
Rosa alienda au?
No, yani niliwa challenge like mnaweza mkamuita kwa hiyo amount. So kama mmenivalue, yeah.
Fresh, achaneni nayo.
Refresh, yeah.
I don't know. Mr. TZ anasema hivi, yani hivyo hivyo anavyoelezea Black Queen kabisa.
Yeah. Kasema hivyo hivyo. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi narudi kwa Baraka. Umetoa joint sasa hivi inaitwa Goodbye, ni moja kati ya joint ambayo inafanya vizuri kinoma noma ukiingia huko kwenye ma YouTube, yes, ndo huko ambako naenda.
Baraka nataka tuzungumzie Goodbye. Wakati mimi nina nusu saa nzima kuizungumzia Goodbye.
Yeah, Goodbye inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform. Hongera kwa hicho.
Sure man.
Lakini the thing ambacho nahitaji kujua kutoka kwako, ile ngoma ipo kwenye akaunti ipi ya Barakah the Prince ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Rockstar na Seven, na je, wamekurudishia
No, hiyo ni account mpya.
ile ya kwanza?
Account yangu. Na hiyo ile account hiyo still ipo chini ya Rockstar. Sikuwahi kuiona.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni account yangu ambayo nilifungua digital platform mpya zote yani, so ukiona sasa hivi account yote ambayo ina sell muziki wangu, hiyo ni account mpya ambayo naiona mwenyewe. Yeah.
Haujawahi kufikiria maybe ku try your best kurudisha ile ya kwanza kwa sababu ilikuwa ina watu wengi, Baraka?
Yamepita yamepita bana, tuangalie mbele. Si hapa tena nenda 100K. It's a lot of people.
Na hii ya sasa hivi inaenda vipi?
Ipo nzuri. Nenda 100K subscribers sio baya, ni nzuri safi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hivi kwa ukuaji sasa hivi Baraka, kwa tathmini yako au sio? Ukuaji wa muziki ulivyo unaendana na maslahi ya wasanii wanayopata?
Sasa si hatujui mifuko ya watu bana.
Hiyo angalia kwenye engo yako.
Lakini kwenye ngo yangu mimi naona iko sawa. Yeah, iko sawa kabisa. Industry imekuwa, Bongo Flava imekuwa, imeongeza wigo yani. Kwa hata market pia imeongezeka. Sasa hivi kina Jemeli wanaenda kufanya mashow Qatar. Wanaenda kufanya show Oman wapi, wanajaza.
Kubwa.
Kwa hiyo ina maana kama wanaweza wakaja wasanii new generation kama kina Jemeli wakaweza kutoka nje ya mipaka ya Afrika kabisa. Na sio wakajaza show, that means muziki wetu umekuwa na unasikilizwa na watu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona tupo sawa kabisa.
Hata kimaslahi, yani mtu anasema mimi niko hivi, yani maana yake tunaona okay.
Yeah. Yeah, watu wanaishi kweli bro maisha yao. Yeah, watu yani tofauti na zamani, yeah man.
Kupitia huu muziki.
Kabisa. Kabisa. Sasa hivi hata maisha yani kuna kumekuwa, je, kwa sababu gani naweza kusema hivyo? Mianya ya watu sasa hivi kuingiza hela kupitia muziki imekuwa mingi. Unajua zamani kwamba kabla ukamuuzie muhindi album na nini.
Yeah.
Yeah, sasa hivi unaweza ukaingia mikataba na makampuni makubwa haya ambao ni platform za kuuza muziki. Ukachukua hela, unaweza kama hivyo kuna YouTube sasa hivi sio tu watu wanategemea shows kama zamani. Unaweza ukauza album yako watu wakakupa hela nyingi.
Yeah.
Kwa hivyo kumekuwa kuna mianya mingi ya watu kupata hela. Unaweza kusema sasa hivi watu wanapata hela kuliko zamani. Yeah.
Kwa hiyo tumsaidie Chidi aliposema kwamba kuna watu hawajawahi kufanya muziki, wao hawajui muziki, lakini wana hela za muziki, wana hela za muziki. So unaelewa sijui?
Yeah.
Ana make sense, unajua.
Yeah. Kuna kitu hawajui anything.
Kuna watu hawaelewi chochote kuhusu muziki. Hajawahi kuimba, hajawahi kuingia studio, hajawahi kuandika, lakini ndo ana hela ya muziki.
Yeah.
Sasa ni taasisi.
Yeah.
Music industry ni taasisi. Usikuta taasisi wakawepo tu watu maybe ambao wanacheza tu na kompyuta tu muda wote. Lazima kuna watu wengi ambao kila
Yeah.
Yeah.
mtu kwa kula lazima watu wale, tusema sasa ina depends na nani anakulia. Yeah.
Ule kutokea mtu akakudhulumu.
Bro, tushazulumiwa sana. Sasa kudhulumiwa mbona kawaida tu. Biashara yote sio tu muziki. Yaani kwenye biashara yote kudhulumiana aga kupo. Hiyo ina happen. Na sometimes ukaibiwa hata usijue yani, na?
Ile mpaka ikaacha alama kabisa. Ile mpaka ikaacha alama kabisa kwenye maisha yako. Yaani mtu kachezesha.
Mimi ni mtu sana wa kufuta vitu. Kwa hiyo nishapoteza sana, najua. Nishapoteza, nishapata, nikapoteza, nikapata. Kwa hiyo sijawahi kupoteza kitu cha kikaacha alama kwenye maisha yangu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nadhani kitu ambacho kina thamani sana ni uhai tu. Vitu vingine vinapotea, tunatafuta, vinarudi yani.
Ulipokuwa uko kimya, ni kitu gani hasa ulikuwa una concentrate nacho?
Biashara zangu binafsi.
Una deal na biashara gani?
Nafuga samaki kupitia cage na pia nalima. Kulima is greenhouse. Yeah.
Na inasemekana umekuwa ukifanya sana show za mikoani kuliko hapa Dar.
Sikumbuki hata mwaka gani nimefanya show.
Maana kuna mtu akaniambia, oh,
Chaka tu chaka.
Nyinyi mbona kama mbea sana nyinyi?
chakatuchaka da boy.
Dada mbea huyo.
Ni kazi yangu of course. So nilitaka kujua, is it kwamba ulivyokuwa kimya ndani ya mwaka mmoja ulipata nafasi maybe ya kufanya chaka tu chaka shows huko na maslahi yalikuwa vipi? Do you think hujafanya?
Sijafanya mimi hizo chaka tu chaka. Sasa ungeona video babu, wewe vipi? Mbona umezoza vitu havipo?
Okay.
Sijafanya mimi show kwanza na muda mrefu sana. Alafu nikifanya show lazima ni post ungeona.
Yeah.
Kwa hiyo sijafanya show muda mrefu sana. Achana hizo fununu za wapumbavu kwa mitandaoni. Yeah, watu wanakuwa wanaongeongea sometimes. Sasa nifanye show msijue jamani. I am Barakah the Prince.
Ndio maana nikashangaa.
Sasa utajaje kujua kama nimefanya show?
Kuna watu wanafanya kila
Au wewe ndio unataka kuanzisha hizo story?
Ni fresh pia kwa sababu si unatengeneza pesa.
Yeah, kina
Yeah.
Yeah,
Mavoko wanafanya hivyo mpaka tulikuja kushtukia baadaye kwenye clips.
Wanatengeneza hela.
Sijafanya. Sijafanya show na muda mrefu sana, nilikuwa na focus na mambo yangu mengine. Kwa hiyo show kuanzia mwakani nadhani. Ndio, yani hata promoters ukiwatafuta wananitafuta. Na kianza na kwanza message kibao sema promoters tu December tu wanataka show Mwanza wapi. Nilisema mwaka sifanyi show mpaka mwakani. Kwa sijafanya show. Yeah.
Okay, kwa hiyo sasa hivi rasmi tumerudi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, unaona kabisa account iko active.
Yeah.
Ilikuwa ina almost mwaka haijapost. Sio?
Yeah.
Yeah.
Imekupa hasara kiasi gani?
Hasara gani sasa?
Kuwa off social media.
Hapana, haijanipa hasara, imenipa faida kwa sababu nimefocus na vitu vingine vya msingi sana. Ambavyo nadhani pia ningevimix na mambo ya social network ningeshindwa kucontrol vitu vyote. Yeah, kwa sababu unajua mitandaoni utakutana na hichi. Huyu utakutana anaongea hivi, huyu utakutana anaongea hivi. Kwa hiyo
Ile kumbe huwa inakukata sana.
So nakata wewe kukata, hata wewe mwenyewe kukata. Kwa mtu yoyote, I am a human being.
Mimi ninavyomjua Baraka ni mtu ambaye ni don't care. Yaani inaweza ikatokea kuna vitu hata kama watu wakisema namna gani anaweza akachukulia tu ah.
Sasa kwani I don't care ndo mnaga vitu vinamkata? Yaani I don't care ndo mna vitu vinamkata kweli?
Kwani Baraka ni vitu gani ambavyo Vinakukata?
Hakunaga I don't care.
Baraka amepotezeaga vitu kibao.
Vingi.
Baraka, Kuna muda kama imagine wewe, mimi siwezi kusimama mbele ya media nikaongea ni kitu like straight, unajua?
Kama nini sasa nipotezee?
Yeah.
Mtu ambaye anaongea kitu straight kwamba Black Queen wewe unazingua, una 1 2 3, manake wewe uko tayari kupokea kitu chochote, manake unaweza ukakihendo, umeelewa?
Anything.
Kwa sababu ile time Baraka anaongea kuhusu Alikiba.
Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa, unasikia?
Ngoja. Ngoja. Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, sawa, tunaweka vitu sawa.
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio unaweka sawa bro. Wewe umetumwa nini mzee? Just talk about my music, nitakupisha kwenye interview yako sasa hivi man.
Basi basi, cool, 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 cool. Cool. Ndio hivi ni kama ambavyo imetokea.
Ladies and gentlemen, Baraka amesepa.
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Dindi.
Black Queen.
Kasepa.
Picha limeanza.
It's okay, kuna Black Queen, tuendelee Black Queen. Sio mbaya.
Kuna namna kwani imekuwa ndio tofauti?
Hiyo ni sema kajaa, mwamba kajaa wanasema. Wanasema mwamba amejaa.
Misingi. Sema misingi inapitiliza.
Yeah, okay.
Au kuna sehemu tumemkosea sana.
The thing about utakuwa wasanii tunatakiwa tufahamu kitu kimoja.
Labda mseme.
Yeah.
Journalist akikuuliza kitu, mimi ni journalist japo ni mwanamuziki, lakini journalist nakwambia, journalist
Okay. Yeah.
Nice, nice.
akikuuliza kitu anataka kuinform society.
Yeah.
Mashabiki wanataka wajue kile ambacho rumors ambazo ziko mtaani zinatakiwa mashabiki uzifafanue.
Yeah. Yeah.
So alafu msanii ukishakuwa msanii tayari ni mzigo wa miba ushajibebea.
Yeah.
Kwa hiyo lazima
Yeah, of course.
Alafu uzuri ni kwamba hivi vitu ambavyo sisi tunaviongea sio kama vitu ambavyo tunavitengeneza.
ukubali, lazima ukubali.
Yeah,
Kafanya.
Ni vitu ambavyo viko mtaani, ni vitu
for real.
Vipo.
Yeah, for real.
Baraka alikuwa anatoka wazi anamsema Alikiba live,
Everybody. Yes.
Yeah, kwenye social
yeah.
umeelewa?
media
Kumsema
Yes, kabisa.
anazungumza, anatukana.
Ndio maana nikasema kwamba kama ulikuwa una uwezo wa kufanya vitu kama vile, una uwezo wa kuzungumza kitu kama kile, maanake wewe ulikuwa uko tayari kwa kitu chochote.
Kabisa, kabisa, yeah.
Inakuwaje?
Sio
Yeah.
Misimamo, ukiwa na misimamo siku zote inaonekana una kiburi, lakini jaribu kucontrol temper yako.
mbaya.
Yeah.
Ukiwa na misimamo unaonekana una kiburi, lakini jaribu kucontrol temper yako, kwa sababu kama una misimamo
Yeah.
Yeah.
lazima utarushiwa mawe mengi sana.
Yeah.
Kwa kwenye kurushiwa mawe mengi lazima ujue jinsi ya kuyakwepa hayo mawe.
Kwa hiyo kama unaweza kuwa na misimamo afu ushindwe kuyakwepa mawe, inaonekana bado yani bado misimamo yako haisaidii.
For sure.
Yani una pretend misimamo.
Yeah.
Inakuwa bado.
Tunarudi kwenye mada yetu ya nidhamu.
Nidhamu.
Kwako Black Chain. Black Queen. Shavurugwa jamani.
Okay.
Nini hiki?
Mimi jibu langu.
Tunarudi kwa achana na yani kwa hii situation.
Yeah.
Do you think Baraka na nidhamu?
Kwa upande wangu mimi kwa hii situation for real, mimi sidhani kama kuna nidhamu kwa sababu imagine ungekuwa kwa mfano Los Angeles Marekani ukaulizwa utatoka.
Kwa hii situation ambayo imetokea sasa hivi.
So hiyo ni kudevalue media pia.
Yeah.
So hamna nidhamu.
Okay, Mr. TZ anasema unatakiwa kuwa na nidhamu, kuwa na uwezo kuongea na kutokasirika na kupanic na vitu vidogo sana.
Yeah.
Anyway, inaweza ikawa sio kitu kidogo sana.
Agi katuma pia ujumbe.
Anasemaje?
Anasema twin, endeleeni na Black Queen tu. Anatutosha. Sasa kazi ni kwa Black Queen.
Hamna, by the way, Baraka ni msanii mkali sana.
Yeah.
Yeah, so vitu kama hivi vinakuwa kidogo vinatu disappoint na sisi, au sio?
Yeah.
Anyway, Black Queen, sasa hivi umecome through na project zipi? Kwa sababu watu wanataka kufahamu pia. Last time ulikuja na kazi, au sio?
Yeah, kabisa.
This time around tuna mchongo gani? Na umetoka mbali ujue.
Sana sana. Yeah, this time nimekuja na kazi moja inaitwa This is Arachuga.
Yeah.
Nimshirikisha my brother Fido Vato. Hii ngoma.
Ni mavitu ni gani?
Ulipata taarifa kwanza?
Taarifa kivipi ba?
Kwamba alikuwepo hapa.
Acha.
Lazima tujue.
Yeah, okay. So kazi inaendaje?
Yeah.
Yeah, hii kazi inaitwa This is Arachuga. Hii imelenga vitu viwili. Kwanza kabisa nimefuta ile mindset ya watu kuona, unajua kuna mtu akikusikia umetoka Arusha, tena ukisema Arusha, Arachuga, unaona tena anavyoonekana huyu kule ni hivi ni hivi ni hivi. La sababu ya lifestyle yetu. So nimesema This is Arachuga, nimeelezea vitu ambavyo yo sisi kama ile ni lifestyle tu, ila ukiachana kwenye mambo ya maisha ya kawaida, sisi hatupo hivyo kama mnavyofikiria.
Yeah.
Sisi ni kama nyie tu.
Yeah.
Umeona? Kwa upande wa pili pia ni kama nimesema kutangaza pia Arusha outside, sababu muziki sasa hivi ni worldwide tunasema.
Yeah.
Kwa digital platform watu wanaona wote.
Yeah.
Yeah, kwa hata mzungu akisema this is Arachuga, Arachuga ni wapi? Anakuja ku Google nini Arusha Tanzania, so anaweza kakaa pia. Yes.
Kwa nini imekuwa kwenye account ya Fido Vato?
Hii kwa sababu ya pia mimi kutaka ku grow up zaidi na zaidi.
Yeah.
Unajua hata kama ni mkali vipi, kama usikiki inakuwa yani haina maana. Yeah, so mimi kama kwa account ya bro na ilifanya vizuri na mshukuru Mungu iliingia hadi trending pia.
Yeah.
Yeah, huko huko Arusha. Yeah, so imenipa impact pia kubwa.
Na maslahi yako vipi kati yako wewe na Fido Vato? Kwa sababu ile account ni kubwa mpunga unasoma na kazi ni ya kwako.
Sana.
Mpunga uko vipi?
Unazungumzia sasa hivi inaelekea 50K huko.
Yeah.
Imagine.
Ah.
Hii ni bro ameamua kusupport kwamba Black hii mauzo ya ngoma yote utachukua mwenyewe, yani bro tu mwenye roho yake safi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni mpaka sasa hivi mimi nikiamua nipige tu simu moja, oh bro ni vipi, inakuja.
So kuchukua ni kwa manake kuna watu ambao wanakuwa wanachukua labda kwa miezi 3, 4, 5, labda then anaacha.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yule mwenye account anakuwa anaingiza mpunga.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Kwako ni for life kwamba ngoma ikiendelea kuingiza hela na wewe unaendelea kushine.
Kwa sababu ila kwenye mauzo ya hiyo ngoma mimi bado sija focus kwamba kuchukua hiyo hela.
Yeah.
Ya, kwa sababu pia sina uhitaji wa nini wa mauzo kwa sasa hivi. Sababu yani inakuwa ni mapema sana.
Yeah.
Yeah, so nataka nikaikae kwanza kidogo then yeah.
Unafikiri ni wapi watu wanashindwa kumuelewa Fido Vato?
Watu tunataka kumuelewa kwa sababu yule ni mtu real. Siku zote ukishakuwa real, wewe jua tu yani
Yeah, huh?
Changamoto.
utateseka sana, unajua? Kwa sababu hamna mtu duniani anapenda kuambia ukweli. Mtu hata kama hajapendeza, ukimwambia hujapendeza ni utakuwa adui yake milele. Sasa yule pale akikuona uko hivi na nakwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa watu wengi wanaona huyu bro bana ameisha, lakini watu ambao hip hop like sisi hapa hivi tunamuelewa sana, afu ni mtu poa sana.
Yeah. Fido Vato ana mchango kiasi gani kwenye career yako? Ikiwa ni mtu ambaye unamzungumzia sana in a way ambayo ni nzuri.
Yeah.
Sijaona baya la Fido hapa
Yeah.
Ni
hata moja.
Yeah.
kumsifia tu.
Ana mchango gani?
Kiukweli baada ya kumaliza chuo mimi hapa, kiukweli nilikuwa nawaza jinsi gani ya kurudi, umeona? Kwa sababu hata that time imefika hapa hivi nilikuwa nilikizo ya chuo.
Yeah.
Sasa nimemaliza, utarudije? Jamii yani utaelezaje wewe ni Black Queen, umeona?
Yeah.
So namshukuru Mungu na kuna show moja nilikuwa naifanya akaa kumbe ananiona. So baada ya hiyo show ndo akaja akanipigia simu, bana mimi nakusupport, umeona? Mpaka leo yani ukienda Arusha ukisema Black Queen yani kwamba utakula vizuri, utalala vizuri, utaishi vizuri.
Nini niende mimi jamani?
Umeona? Mpaka nakuja kutunikiwa crown ya Uchuga Mike and Queen, sio jambo dogo.
Yeah. Yeah.
Kuna kuponi kama Arusha, sababu Arusha pia ni mkoa ambao unaangaliwa sana na watu wengi.
Yeah.
Yeah, so namshukuru sana huyo brother.
Yeah.
Na inasemekana kwamba ukiwa upande wa Fido inawezekana kuna michongo pia unaweza ukakosa, kwa sababu Fido kuna watu ambao hako nao sawa, umeelewa? Hii kuna namna inakukata au maybe unaona tu ni fresh kwa sababu upo upande sahihi?
Mimi naona tu kweli ni fresh kwa sababu inanipush. Ya, ila mimi kwa kweli kwenye hizo bifu zake namshukuru Mungu mimi sipogo na watu hawajai pia kuniingiza. Mimi watu wengi ambao hata pia yeye ambao ongea nao mimi naongea nao vizuri tu.
Rap game unaionaje sasa hivi kwa watoto wa kike?
Naona imekufa, ndio maana nimekuja kuifufua.
Imekufa in way ipi? Kwa sababu kuna watu wanafanya, tunaona kina Rosa, tunaona kina Frida Amani wanafanya hip hop kwa ukubwa.
Watu wanafanya.
Hao imekufa vipi kwenye engo ipi ambayo unaona imekufa?
Imekufa katika kuzalisha.
Mhm.
Unajua tuseme tu wanasemaga usiku wa manane haupambwi na nyota moja. Hata yani hata unaweza ikaa hata kabaki mmoja.
Yeah.
Wewe sema eti muziki wa wanawake upo, no.
Yeah.
Itakuwa angalia Bongo Flava the way kila siku wanazaliana, yani wanapata challenges nyingi, lakini sisi kwetu wale wale, yani nikwambia yani unitajie hata 10 tu.
Mm.
Wewe unaanza kufikiria fulani fulani, lakini kwenye engo kwa wengine wote unataja hata zaidi ya 20 20.
Yeah.
So umekufa.
Mm.
Tuseme tu hivyo. That's why watu wakaniambia Black, nenda bana kule mwanangu kafufue. Yeah, so that's why Black Queen yupo basi yeah. Yeah, sasa hivi wakiongelea rap game kwa upande wa Tanzania, mention Black Queen.
Mhm. Okay.
Yeah.
Nimependa.
Mahusiano yako na watoto wengine wa kike ambao wanafanya mziki kinda yako yakoje?
Wengi sinaga mawasiliano nao kwa sababu wengi yani sijui sema unajua ukiona mtu wa kike anafanya mziki cha kwanza mheshimu.
Mm.
Yaani ni changamoto ni nyingi, lakini wengi naonaga tu ni ile kupenda na kujitoa. Ila wengi sinaga ile mawasiliano nao kama wa kiume. Ya, pia wengine si unajua ile mashauzi nini la. Ndio maana sitaki pia kuwacheki. Ya, kuna mtu anakufahamu lakini mpaka yani hata kufollow tunaona
Yeah.
Yeah.
utanonaje ya.
Mfano nani?
Wengi. Afisa uzuri.
Atuambie mmoja ambaye alikuletea hilo shauzi mpaka likakuuma.
Alikuzingua.
Sijai kuletewa ila nahadisiwa.
Unahadisiwa.
Sababu mimi ukiniletea mashauzi na kuumbua. Na kuya.
Okay.
Hamna, kuna waliokuwa unfollow kumbuka.
Yeah.
Kuna waliokuwa unfollow ta.
Huyo ndo tunamtaka.
Kuna waliokuwa unfollow ta.
Yeah, nakumbuka alinifollow wakati inaanza ile kurekodi clips like kwenye simu watu wakuone.
Aliyekuwa unfollow ni nani?
Yeah.
Yeah.
Then baada ya kuanza kuona na grow, kani unfollow.
Mm. Mhm. Ni
Nani wewe?
Yes, ila kwa heshima tu naomba nisimtaje maana unajua pia na yeye ana watu wake.
nani? Tuambie basi.
Oh, leo tunazungumzia nidhamu ujue.
Yeah,
Ndio hiyo.
Inabidi itakuwa fedhea tukimwacha.
ila nidhamu yake mbovu. Yeah, ila simtaji kwa sababu pia ashapotea.
I don't know, Mr.
Yeah.
Mpotea.
TZ anasema watu ambao wapo real na straight ndio wanangu sana. Vitu vinaenda, hatuna time ya kupoteza, time is money. Chuga to the world, au sio?
Mhm.
Huyu jamaa anasema mwambie Baraka asije. No. Hatuna noma. Bana, inaitwa This is Our Chuga, au sio?
Sugar.
Yeah.
Huyu hapa anaitwa Black Queen, yuko na Fido
Black Queen.
Oh.
Vato. Huu mchongo upo hapa, una maelekezo ya kutosha sana.
Yeah.
Mpaka baadaye si tunageuka hapa, so muda mrefu by the way, baada ya ngoma, au sio?
Yeah. Hey.